Salamu sana mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Kipindi chetu cha mkate wa leo. Leo tunaanza jambo jipya, tunataka kuzungumzia watu hatari wa kujiepusha nao. Watu hatari wa kujiepusha nao. Kama ujuavyo, tunaishi siku za mwisho, tunaishi siku zilizo na mchanganyiko wa mambo. Wako wenzetu wengine ambao huwezi kushirikiana nao tena kwa namna na mtindo wa maisha yao. Kwa hiyo tutawatazama watu mbalimbali ambao ni hatari na Biblia inatuambia tujiepushe nao. Usipojiepusha nao watakumaliza. Watakumaliza kwa sababu ya mtindo wa maisha wanayoishi. Kwa hiyo fuatana nami katika kuwatazama watu hawa, na neno la Mungu litakalotuongoza ni kutoka Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao. Amen. Pendwa mtazamaji wa MHAE TV na wa kipindi chetu cha mkate wa leo, ninatamani sana na nikukaribishe sana tutazame watu hawa ambao ni hatari sana na tunaopaswa kujiepusha nao. Wako katika watu hawa hatari ni watu wenye aina 19. Ni watu wa aina 19. Leo tu nitakutajia hao watu wa aina 19 ambao ni watu hatari sana na tunaopaswa kujiepusha nao. Wa kwanza ni wenye kujipenda wenyewe. Wa pili ni wenye kupenda fedha. Wa tatu ni wenye kujisifu. Nne, wenye kiburi. Tano, wenye kutukana. Sita, wasiotii wazazi wao. Saba, wasio na shukurani. Nane, wasio safi. Tisa, wasiopenda wakwao. 10, wasiotaka kufanya suluhu. 11, wasingiziaji. 12, wasiojizuia. 13, wakali. 14, wasiopenda mema. 15, wasaliti. 16, wakaidi. 17, wenye kujivuna. 18, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Na 19, wenye mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu zake. Hawa ndio aina ya watu ambao ni hatari sana, ambao tutawatazama mimi na wewe kuona kundi moja moja, na tutalitazama kundi moja moja na tutajifunza jinsi ya kuepukana nao ili watu hawa wasije wakatujeruhi, wasije wakatuumiza, wasije wakatukatisha tamaa na kadhalika. Kwa hiyo ni watu ambao mimi na wewe tunapaswa kuepukana nao. Makundi haya ya watu 19, wako wengine lakini hawa 19 ndio wametajwa katika Biblia, na Mtume Paulo anasema tujiepushe nao, tujiepushe nao. Unaweza ukashangaa Biblia kwa nini nataka tujiepushe nao? Yes, tushirikiane nao ili tuweze kuwasaidia.
Je, sio tuwapende ili tuwavute? Hapana. Biblia inaposema jiepushe nao, maana yake inasema hao wameshindikana, hata ufanyaje hutawaweza. Ni sawasawa na samaki, usipomkunja angali mbichi, huwezi kumkunja akishakauka. Kwa hiyo hawa ni wale waliokauka ambao ukiwavunja tu hawapindi, wanakauka. Lakini samaki mbichi ukimkunja anakunjika, lakini akishakauka huwezi kumkunja. Kwa hiyo hawa ni wale ambao hawawezi kukunjika tena. Ndio maana Biblia inasema tujiepushe nao. Basi kuanzia kipindi kijacho tutaanza kutazama kundi moja moja la watu, na hawa watu tunaishi nao katika jamii yetu. Kwa hiyo tutapita kundi moja moja kuwatazama pamoja hawa watu. Mungu wa mbinguni awe upande wako na akubariki. Fuatane nami na usiache kusubscribe, comment na kulike. Tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja kupeana mambo mbalimbali katika Biblia. Asante sana kwa kufuatilia vipindi hivi. Najua hutaacha kubariki.